Watu wa Ninawi walisadiki, walimsadiki Mwenyezi Mungu, ndipo wakatangaza kufunga, eti wakajivika nguo za magunia, tangu aliye mkubwa hata mdogo, yani kwanza kwa babu wa miaka sio mingapi mpaka mtoto aliyezaliwa, na yeye alifanyaje? Alivalishwa nguo za magunia, alivalishwa nguo za magunia. Kwa nini? Mstari wa 6 akasema, habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Haleluya. Eti habari zikamfikia mfalme, maana kwamba walianza kwanza watu wa level ya chini mpaka habari ikamfikia nani? Mfalme, raisi, chief, ikamfikia. Ilipomfikia akupingana na Mungu, na yeye maana kwamba na yeye akasadiki, na yeye alichokifanya akashuka katika kiti chake cha kifalme, akashuka na yeye akanyenyekea, eti akavua nguo zake zile za kifalme akazivua, Na yeye akajivalisha nguo za magunia na kuketi katika majivu, akakaa katika majivu. Kwa nini? Kwa nini mfalme na yeye akafanya hivyo? Raisi. Basi tungekuwa na marais kama hawa, bona tungeokoka wengi, bona mbinguni tungeenda wengi. Haleluya. Hebu tuendelee hapo, sikie mstari wa 7. Eti naye akapiga mbiu. Yes, inasema mbiu, maana kwamba tuseme mbio, sawa. Akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Haleluya. Umesikia? Yaani huyu ni mfalme. Mfalme akatangaza baada ya kushuka katika kiti chake cha kifalme, eti akatangazia watu kwa amri zake yeye mfalme ya kwamba watu wakatangaza Ninawi mji mzima, ya kusema wanadamu, yani mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe. Inamaanisha yani, hebu jiulize, yani maana kwamba hata hawa viumbe hawa waliwezaje kufunga? Yani watumia mbinu gani ili hata wao wafunge, wafunge na wao wahakikisha kwamba wakula wala wakunywa. Unaona kama ni hekima kubwa sana ilitumika. Kwa hata mifugo yao haikula wala haikunywa, maana kwamba hata yenyewe ilifunga. Kwa nini ilifunga? Yani mfalme, tungekuwa na wafalme kama wao kwenye mataifa, kwenye dunia hii, kwenye nchi zetu. Haleluya! Mbona tungekuwa watakatifu sana. Marais wapo wanaangalia mambo ya ovyo yanaendelea katika nchi, wanaangalia tu, wamekaa kimya. Mabaya na maovu yanazidi kutapakaa, vizazi vya leo vinaharibikiwa, watoto wadogo wanaharibikiwa. Hakuna sheria na amri ya kutokomeza mambo hayo, ya kusema kuanzia leo kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili yake yeye amesema. No, no, kwa kuwa Bwana anasisitiza watu wawe hivyo kuanzia leo hii, na watu wasiwe hivi, na watu wasiwe hivyo. Mbona nchi zetu zingekuwa salama sana? Mbona tungekuwa mali salama? Tusingekuwa tunapiga kelele hizi tunazozipiga, mnaziona kama ni kelele. Haleluya! Lakini ni sauti ya Bwana, anataka muisikie. Haleluya! Eti watu wakafanya hivyo, wakatangaza. Mstari wa 8, basi akasema, basi na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na uzalimu ulio mikononi mwake. Sikiliza sasa, yani hapa mfalme akatangaza amri ya kusema wafunikwe na nguo za magunia wanadamu na mnyama, yani mwanadamu na mnyama, yani hata mnyama alifunikwa nguo za magunia. Watu wa Mungu, hebu jiulize ni imani kiasi gani? Maana kwamba watu hawa walimsadiki Mungu kiasi gani? Walimsadiki Mungu kiasi gani? Walimsikiliza Mungu kiasi gani? Haleluya! Mungu amekwambia wewe unalinganishwa Ninawi, wewe ni mtu wa Ninawi, kwa sababu wewe ni mtu mwovu, mwenye maovu, wewe ni mchafu. Haleluya!
We ni mchafu, we ni muovu, umejaa dhambi kila mahali, alafu katika ile dhambi unajifariji. Dhambi imeshakuwa sehemu ya maisha yako. We ni kahaba, kahaba kweli kweli, we ni msharati, msharati kweli kweli. Wapo watu ambao hata asili ya wanawake wao au asili ya wanaume wao haupo ndani yao. Unajua, huwa nasema kile jambo, mwanaume au mwanamke huwa anakuwa na joto asili alivyoumbwa, lakini leo hii kwa kuwa umekutana na watu wengi, umelala watu wengi, ile joto asili alipo ndani yako, una raza. Mwanaume una raza, mwanamke una raza, mnakutana mradi tu mmekutana. Haleluya! Kwa sababu mabaya na machafuko yamejaa ndani yako sana, una joto asili. Mwanadamu, binadamu ameumbwa na joto asili, ana raza yake asili. Leo hii unatafuta joto lako asili katika tiba mbalimbali, katika vitu mbalimbali, unatafuta haleluya, joto lako asili katika mambo mbalimbali, aliwezi kurudi kwa sababu limeshapotea. Una raza, una raza mama, una raza dada, una raza kaka, una raza baba, joto asili una, kwa sababu zinaa na usharati umetawala maishani mwako. Wewe ni mtu mwovu kuanzia kwenye unywele mpaka kwenye kisigino. Wewe ni mwovu mpaka kwenye unyayo, wewe ni mwovu. Kuvaa kwako, kutembea kwako, kuongea kwako, kufanya kazi kwako, wewe ni mwovu, ni mtu mbaya, mtu wa Ninawi. Alafu unataka ishara kutoka mbinguni. Nani atakupa? Bwana anakuambia utubu, amekuleta huku Ninawi ili upate kutubu. Watu wa Ninawi waliomboleza, walifunga mpaka mivugo, mpaka wanyama wakafunga, wakaomboleza.